Kama ilivyo kawaida, sisi Mbwile JTV tupo kwa ajili ya kukuburudisha na kukufurahisha, kukuhabarisha, kukuambia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii nimepata nafasi ya kuweza kutembelea mkoa wa Mbeya. Kama unavyoweza kuona, hawa ni watu ambao wanapatikana ndani ya mkoa wa Mbeya siku hii ya leo, na kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa mkoani Mbeya ni kuhusiana na Tulia Tamaduni Festival Dance 2024. Imekuwa ikifanyika miaka mingi sana, lakini leo hii tumeweza kupata nafasi kama Mbwile JTV kuweza kuzungumza na wanakikundi hao, wataweza kutueleza. Ningeweza kufahamu labda kujua kwamba kikundi chenu kinaitwa nani, lakini pia kiongozi wenu hapa labda ni nani, niweze kumfahamu, ambaye labda ataweza kuzungumza mambo mawili matatu ili tuweze kufahamu na kujua kwamba cha kwanza kaka, cha kwanza mmependeza.
Sawa. Ndiyo tumependeza.
Unasemaje kwanza kwenye kuonekana?
Mimi nakuongea zaidi, ninashukuru sana kwa sababu mnazidi kudumisha mila na desturi katika burudani. Sisi ngoma yetu inaitwa ngoma ya Kanyambara, kata ya Kiwira, wilaya ya Rungwe. Naomba muangalie tufanye mambo angalau mjue kwamba huu utamaduni uendelee kuboreshwa zaidi na zaidi. Asanteni.
Ya, kama alivyoweza kusema, ngoja tuone mambo yao ambayo wataenda kuyafanya. Ngoja tusikilizie namna gani wanavyofanya, alafu baada ya hapo tutaweza kujua ni kitu gani ambacho pia kitaendelea. Karibuni sana, tusikie namna gani mnavyoweza kufanya. Kwa maana ya kupiga ngoma sasa, si mnapiga ngoma? Tunataka tuone sasa watazamaji ili waweze kufahamu, waone burudani zenu namna gani mnavyokuwa mnafanya. Pigeni hapa hapa, hakuna shida. Hapa hapa kucheza, kama mtacheza sawa, hakuna shida. Mpenzi mtazamaji, ni vitu ambavyo vipo ndani ya Mbeya, vyote vinapatikana leo ndani ya Mbeya kama unavyoweza kufahamu. Wanaenda kucheza kidogo ili uweze kuvutiwa namna gani kwamba namna gani wanavyokuwa wanafanya. Huku kameramani akiweza kuonyesha wanavyopiga, wahusika wanavyopiga kidogo hapa. Yeah. Tu kwenye kamera. Kama walivyokuonyesha namna gani ambavyo wanacheza. Nadhani umeona wewe mwenyewe kwa macho yako. Kuna mambo mengi sana yanafanyika kama hivi. Na ni miondoko fulani hivi, yani kama nyoka, yani kama ni nyoka hivi au kama ni kinyonga hivi, yani anatembea kidogo, ananyanyua mguu hivi, anafanya hivi. Sasa tunarudi kwa kiongozi. Kwa sababu tumeona ubunifu wao pia, utofauti wao kama unavyoona kwenye maeneo ya kichwani, nywele zao kuna namna unaona kabisa kwamba kama ni wamefuga nywele nyingi sana. Wengine watakwambia ni lasi, lakini hatujajua wao wamejihitaji. Kwa sababu tuna kiongozi atatuambia kwamba kwa nini mmeamua kuwa na muonekano wa namna hii, kwamba wengi wenu kwenye hiki kikundi mna nywele nyingi.
Sisi mimi naweza kwa mfano naweza nikaongea kwamba sisi urasta huu tunaonyesha amani tupu katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana nadumisha mila. Kwa vyovyote siwezi nikaongea zaidi, nasema asante sana. Naomba muangalie Haile Selassie Tulia Ackson.
Lakini pia jambo la mwisho, kikundi chenu, je, ni mtu lazima awe na hizi nywele au hata kama hana nywele? Japokuwa tunaona kuna mwingine hapa huenda naye labda ana mipango. Unazungumziaje kuhusiana?
Kila mmoja kuna rasta, kuna afro.
Ambayo afro nayo inaonyesha kwamba ni marasta vile vile wenye amani. Naomba tufanye mambo tu hapo.
Umesema kikundi chenu kinaitwa Wanyambala. Kanyambara. Maanake wanaume sio? Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuona burudani ambazo zinapatikana, na sometimes au muda mwingine kwenye sherehe yako unaweza ukawahitaji watu kama hawa, kwa sababu leo hii tumezoea kupiga miziki ya waimbaji fulani ambao labda inapigwa miziki kwenye studio, lakini hii ni miziki ambayo ni ngoma asilia kama unavyoweza kuona imepigwa ngoma hapa, zimechezwa vizuri sana. Yaani da, mambo ni mazuri sana, mambo ni matamu sana. Naweza nikapata hata fimbo basi na mimi au kuna mambo mengine na mimi nipige kidogo niwaonyeshe namna gani watazamaji mimi mwenyewe naweza. Asanteni sana, muwe na wakati mwema, tunategemea mtashinda kwa sababu tunajua tukio bado linaendelea kule. Asanteni sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana, asante sana. Asante sana. Asante sana.